Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Well, hakuna sababu exact, lakini kwa sababu ukiangalia mpira vijana wetu wamecheza vizuri, nafasi zimetengenezwa, lakini kwa bahati mbaya tu hatukuweza kutumia vizuri, lakini kiujumla hakuna sababu yoyote ambayo inaweza kusema kwamba labda hii ndio kimechangia kwamba labda timu imepoteza mchezo. Hapana, kwa sababu ukiangalia swala kama la uchovu, wachezaji wamekuwa na muda mzuri wa kupumzika tangu tumefika Mbeya, na kitu kingine maandalizi yalikuwa ni mazuri. Kwa hiyo ni sehemu tu ya mchezo kwamba mechi ya leo imetukataa kupata matokeo, basi tunachukulia hivyo na kuchukulia kama ni sehemu ya changamoto ya sisi kwenda kujipanga tena katika mchezo unaokuja, kwa sababu tupo katika dura la salama. Ukicheza leo na Ihefu haimaanishi kwamba utakwenda kukutana nao tena, kwa sababu tayari tulisha kutana nao hapa nyumbani na tukacheza vizuri tukapata pointi 3 na magoli 2-1. Kwa hiyo na wao leo wametumia vizuri uwanja wao wa nyumbani. After all Ihefu ni timu nzuri na umeona wana consistency ya michezo takriban mitano, mchezo huu wa leo ambao wamepata matokeo katika uwanja wao wa pale Highland. Kwa hiyo haukuwa mchezo mwepesi, ulikuwa mchezo mgumu, lakini na sisi tulikuwa bora zaidi, na umeona watu wameenjoy kuona pira sana, pira kweli, pira mapato, kutoa kikosi bora cha VVIP, lakini changamoto tu ni kwamba hatukupata matokeo mazuri. Mikakati ipo, na kama unavyoona kwamba ligi hapa itasimama kupisha michuano ya Kombe la Mapinduzi, lakini ukiangalia ratiba ya bodi ya ligi mpya ambayo imetoka hivi karibuni nyingine, tutakuwa na mechi tarehe 13 Manungu pale mkoani Morogoro dhidi ya Mtibwa. Na sasa wachezaji wanarudi, baada ya hapo tutaangalia nini ambayo tunapaswa kufanya. Nafasi ya 9 sio nzuri, ni sio nzuri kwetu, ni nafasi ambayo kila mtu anaichukia, yani wachezaji wanaichukia, benchi la ufundi wanaichukia, viongozi pia tunaichukia, kwa sababu tunahitaji, malengo yetu sisi ilikuwa ni kwamba tufanye vizuri katika msimu huu ili basi tuweze kushiriki kimataifa michuano inayokuja msimu ujao. Lakini bahati mbaya sasa mpaka sasa imefika katika nafasi ya 9, lakini haimaanishi kwamba tutaendelea kubaki hapo hapo au haimaanishi kwamba sasa tumeshakuwa kisiki kwenye hiyo namba, sasa ndio tutabaki hapo, hatuweza kumove, lazima tutamove. Kwa hiyo kwa muda huu ambao tutakuwa na shift, ni muda ambao tutautumia sisi kama klabu vizuri kujenga timu, kuandaa vizuri, kuangalia dirisha la usajili, mapendekezo ambayo kocha aliyahitaji watu tuyafanyie kazi, ili tuweze tutakaporejea sasa ile tarehe 13 tukafanye vizuri, pamoja na kwamba tutakuwa ugenini.
Yeah, madam, sasa hivi tunafahamu tupo katika dirisha dogo la usajili. Vipi hapo Kino Boys KMC? Pengine kuna lipi linaendelea katika kwa upande wa usajili? Kuna wachezaji wote ambao pengine mnatarajia kuweza kuwatambulisha kwa wakati huu? Ligi Kuu ya NBC Tanzania Bara imesimama kupisha Mapinduzi Cup ambayo inaendelea kule visiwani Zanzibar.
Swala la usajili tutafanya na tutaendelea kufanya kitu kile ambacho kocha Hitimana alikihitaji mara baada ya kumalizika kwa duru ya kwanza, lakini hata msihangaike kwa sababu KMC hatunaga ule utaratibu au utamaduni wa kupiga makelele kwenye mitandao kama ambavyo timu nyingine wanafanya. Mtu anapiga makelele anasema subirini saa 10, alafu unachokuja kukutana nacho Mungu nisaidie. Kwa hiyo ni kwamba sisi tunakwenda kufanya usajili wa kimya kimya. Wachezaji wetu ambao tutawasajili tukutane uwanjani, kila mtu atajua kwamba KMC imesajili wachezaji. Sisi hautotusikia tukipiga makelele kwenye mitandao, hautotusikia tukiwa busy kwenye mitandao ya kijamii tukizurura, sijui kupiga vidodoro, sijui kupiga vinini. Huo muda KMC hatuna. As long as kwamba wachezaji nao wasajili ni wa kwetu na mashabiki wetu kwa manufaa ya manispaa yetu ya Kinondoni, tutakapokamilisha usajili ambao tunaofanya, tutakwenda kuwatambulisha wachezaji wetu uwanjani. Siku kuna mechi, wachezaji wataonekana, watacheza na kila mtu atajua kwamba yes, KMC ilisajili mchezaji fulani, ilisajili position fulani, ilisajili kitu fulani. Lakini katika usajili ambao tunafanya hautoathiri kwamba mchezaji labda anaweza akatolewa kwa mkopo au mchezaji ambaye labda anaweza akavunjiwa mkataba. Hapana.
Wachezaji wote tuliokuwa nao 27 tutaendelea kuwa nao, na wao ambao watakaoongeza bado ni wachezaji wangapi pia wataendelea kuwepo, kwa sababu ukumbuke kwamba tunakabiliwa na wachezaji wawili ambao mpaka sasa bado wanaendelea na matibabu na huenda wakawa nje kwa muda kidogo, ambao ni Emmanuel Mvuyekure pamoja na Hansi Masudi Msonga.
Sawa, mimi niwashukuru na niwatakie safari njema ya kurejea kutokea jijini Mbeya kuelekea manispaa ya Kinondoni, Dar es Salaam.
Asante, nashukuru na kazi njema na jioni njema.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.